Na mtazamaji, tukiachana na hayo tuangazie sekta ya elimu ambapo walimu wamehimizwa kurahisisha CBC ili kufanikisha malengo ya mtaala huo mpya wa elimu. Wametakiwa kuwa wabunifu na kujiepusha kuwatwika wazazi gharama ya kununua bidhaa za matumizi kila wakati na badala yake kutumia rasilimali zinazopatikana kwa urahisi. Robert Malala na mengi.
Ni kauli yake mhadhiri wa chuo kikuu cha Maseno katika idara ya jiografia na maliasili Dr. Irene Mutavi, ambaye amesifia mtaala wa CBC kwa kila amekitaja kama kuwa na manufaa zaidi kwa maisha ya baadaye ya wanafunzi.
Competency-based curriculum is one of the best curriculum so far. It is now running away from this aspect of gluing or grilling students to understand, but now the critical skills of learners, which want them to be actualized in classroom, they can only be achieved very well through this CBC. And the only best way to help the future of this child to be bright is through this CBC.
Akiongea wakati wa hafla ya kufuzu kwa mahafala wa taaluma ya ualimu katika chuo cha mafunzo cha ualimu cha Busia, eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, Mutavi ameelezea kusikitika kwa baadhi ya walimu wanafanya mtaala huo kuwa gharama na kuogopesha wazazi badala ya kuwa wabunifu.
If we accommodate this CBC fully through interaction between the parent and the learner and the teacher, then by the end of the day, we'll have a complete, complete society outside there. Understand the content you teach and what he or she sees on the board. So the teachers have that task of ensuring that they make the syllabus very easy in terms of helping the learner understand, rather than running to the parents and ask for financial support.
Amewahimiza walimu kufahamu kuwa gharama ya maisha inazidi kupanda na sio vyema kuzidi kuwafinya wazazi na mahitaji ambayo yanaweza kuepukika.
These things happen at home, but a simple way of cooking, you can just ask for raw materials, simple materials like onions, how do you call them? Tomatoes, and then you demonstrate as these learners watch. But again, when you ask for these materials, you don't ask for a whole parcel, a whole, how do you call it, a whole sack, a whole kilogram of onions. That is going to be very expensive out of nothing. So it is upon the teacher to make this program, this curriculum as simple as possible, because it is very easy. It's a matter of getting these resources. And by the way, Kenya is blessed in terms of natural resources.
Kauli hiyo imeungwa mkono na mkurugenzi wa chuo cha mafunzo ya walimu cha Busia Douglas Barasa.
Na huu mfumo wa elimu tumehimiza wanafunzi kwa wabunifu na kuhakikisha ya kwamba mazingira ambayo wanayosomea wanatumia utaala wao na kujua kwamba ni jinsi vipi wanaweza fanya jambo bila kutumia rasilimali nyingi. Hiyo ndio mwanzo tunasema, na hasa kama walimu ni kutumia vitu au vifaa ambavyo vinapatikana katikati yao na hasa katika mazingira ambayo wanayoishi kwa kufunza na kuhakikisha kwamba mtaala huu unafaulu.
Aidha, Barasa amewahimiza wazazi kuhakikisha kwa watoto wao wanahudhuria masomo bila kukosa ili kushindana vyema na wenzao katika mtaala huu wa CBC.
Mnajua kwamba mtaala huu sio mambo ya mtihani, ni mambo ya kuassess watoto vile jinsi anavyofanya hayo, mwishowe atapewa alama za mwisho. Kwa hivyo tuhimize wanafunzi pia kukua shuleni. Unapokosa kuwa shuleni unakosa assessment, mtoto wako asipopewa anaambiwa approaching expectation, then itakuwa ni shida kwa mzazi. Na akiwa kwa shule at least angawa atajaribu to meet expectation ya mzazi na ya walimu na pia kulingana na mtaala vile inavyotakikana.
Robert Malala, Nyota TV, Kaunti.